Kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuwaamini madiwani hawa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niaminini mimi kijana wenu Patali Shida Patali, muaminini mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. 29 mkatupe kura ili tuwasimamie haya. CCM.
Ni Patali Shida Patali, mgombea ubunge jimbo la Mbeya Vijijini kwa udhamini wa Chama cha Mapinduzi. Tumaini jipya la kizazi hiki hapa ni kata ya Isuto, akinadi sera za chama chake, bila kusahau kuwakumbusha wananchi ustadi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya rais la kijina Samia Suluhu Hassan na kazi alizofanya. Mambo yalianza hivi. Kisha Mheshimiwa Patali Shida Patali akashika usukani jukwani akiwa na amani ya moyo na kuhutubia namna hii. Mheshimiwa Patali Shida Patali, karibu.
Kijana wenu nimekuja leo hii katika siku maalum ya uzinduzi, nina mambo ya kuzungumza na nyinyi, na hayo mambo nitakayozungumza na nyinyi si kwa ajili yangu wala si kwa ajili ya wanaisuto peke yake, ni kwa ajili ya jimbo zima la Mbeya Vijijini. Mbeya Vijijini oye! Isuto oye! Madiwani oye! Nipo hapa sio peke yangu. Mgeni wetu rasmi Mneki alisema nimtambulishe mke wangu, yupo hapa, naomba upunge mkono. Lakini juu ya jukwaa hili nina wagombea wenzangu, waheshimiwa madiwani, wapo ambao walikuwepo kwenye awamu iliyopita, wapo ambao ni maingizo mapya kama Patali Shida Patali. Kwa umoja wao wote naomba mpunge mikono. Watu hawa ni wema sana, ni watu mashuhuri na ni watu wenye hekima, wapo tayari kuwatumikia Mbeya Vijijini. Nataka niseme kwa nini leo tunasimama kwa ujasiri hapa, hata nyuso zetu zimejaa furaha, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka tabasamu usoni kwetu. CCM oye! Tunazungumza kwa ujasiri sababu tunazo nyenzo za kuja kuzungumza mbele yenu, lakini tusingekuwa na nyenzo, huenda tungekuwa tunaomba kura kwa kupiga simu, kwa sababu kuonana na nyinyi tunaogopa mtatuuliza maswali mengi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 inasema tutaboresha huduma za umeme. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 ina ukurasa wa 16 kipengele cha 5 kinasema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuboresha huduma za umeme. Leo hii niko mbele yenu kuwakumbusheni kwamba tunaposema Oktoba mwende mkatiki, tunaweza tukasahau mambo makubwa yaliyofanyika na serikali hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwakumbusheni vijiji vyote ambavyo tunavyo ambavyo ni 140 vina umeme kupitia miradi ya CCM. Tunatambua tuna vijiji vitongoji 903, hatujavimaliza vyote, lakini kwa takwimu nilizo nazo mpaka sasa vitongoji 593 vina umeme. Mimi wakati nakuwa mara pengine nimeambia nimekulia vijinga vya moto pale bonde la Songwe kijiji cha Ikumbi, lakini leo watoto wangu wakikaa pale Ikumbi wanawasha umeme, na hii ni kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunasimama mbele yenu kwamba hata vijiji hivi vingine vitongoji vilivyobakia vitongoji 295, wakati huo tuna vitongoji 68, kazi inaendelea na hivi karibuni itakamilika, na hivi 295 tumekuja mbele zenu. Mimi kama mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya Vijijini, tarehe 29 mkiweka tiki.
Madiwani wangu hawa hata sura zao mkiwaangalia wamekaa kikazi, mkatupa kazi hii, hivi vitongoji vilivyobakia tunaenda kuvisimamia kuhakikisha vyote vinapata umeme, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 16 kipengele cha 5 kinasema tutaendelea kuboresha huduma za umeme kwa wananchi wote. CCM. Tuna changamoto nyingi, lakini lazima tuweke vipaumbele, na vipaumbele vyetu niliviweka katika namna mbili. Nilitaja miundombinu, nilitaja eneo la kupandisha hadhi ambao ndio mji wetu wa kujivunia, mji wetu wa kibiashara pale Mbalizi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Natambua na nilimwambia mgombea wa urais nikasema, mama, tunakuomba wana Mbeya Vijijini, tunakusihi sana, hapa tuna changamoto za miundombinu ya barabara. Barabara ya kwanza ni Mbalizi Shigamba kilomita 52, kwa sababu huko ndiko ambako tunajivunia kwamba 85% ya wakazi wa Mbeya Vijijini ni wakulima, wanatoka huko. Ukitujengea barabara hii, tutasafirisha mazao kirahisi, tutafanya biashara kirahisi, sababu wanatoka kule mashambani kuleta mazao yao kwenye mji wa kibiashara, mji wa kujidai Mbalizi, na wakishindwa kupata soko watapeleka mjini kwa urahisi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nilisema tumeomba barabara ya kutokea Isonje kilomita 22 kwenda Kikondo. Mama alisema hivi, nitawapa majibu yao baadaye, na mimi hapa ndipo kuyasema majibu ambayo mama aliyasema. Lakini nilisema mama, hii wilaya yetu sisi ni wilaya ambayo imekaa katikati. Moja ya wilaya tunayowasiliana nayo kimkakati, ni wilaya nzuri kwa maendeleo yetu ya Mbeya Vijijini, ni wilaya ya Songwe. Tunaomba mama, pale mwezi Oktoba 29 wananchi wa Mbeya Vijijini watapokuwa wamekupa kura za heshima, ukumbuke mama kwenye hii barabara ya kutoka Mbalizi kwenda Chang'ombe. Lakini nikasema mama, kwa kuwa mji wetu wa Mbalizi ni mji ambao unakidhi sifa zote za kupandishwa hadhi kuwa mji kamili ili kusogeza maendeleo kwa wananchi hao, lakini pia kukupa motisha kwa ajili ya maendeleo unayotuletea, tunaomba mji huu upande hadhi. Yote hayo mama alisema, Patali, mgombea ubunge jimbo la Mbeya Vijijini, waambie wananchi wako wakapige kura za heshima. Haya tutayafanyia kazi. CCM, CCM. Mama kukataa, sababu mama yetu ni msikivu, mama yetu anatusikiliza, mama yetu ana hekima zake, mama yetu ni kiongozi. Daktari Samia Suluhu Hassan ni kipimo cha uongozi barani Afrika, na ndiyo maana tukimpelekea matatizo hakika anatusikiliza, na sifa kubwa ya kiongozi ni kusikiliza wananchi wake. CCM tunatambua zipo mahala pote, barabara za mtaani, huduma za maji hazijakamilika kwa 100%, huduma za afya bado ni changamoto. Nataka niseme jambo moja, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuwaamini madiwani hawa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niaminini mimi kijana wenu Patali Shida Patali, mwaminini mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. 29 mkatupe kura ili tuyasimamie haya. CCM.
Hii ni Nyikani TV Africa na langu jina ni Godoni Kalurunga Mwaipungu. Tukutane majimboni.